Hongereni kwanza.
Nashukuru sana.
Ni kama mmeingia na mguu wa bahati.
Sio mguu wa bahati, ni uwezo. Kwa maana gani? Yaani sisi tulioingia Yanga haikuwa bahati, kwa sababu msimu uliopita walitoka kubeba ubingwa. Kwa hiyo wameonyesha kwamba hawakubahatisha.
Nikimaanisha kwamba ni msimu ambao mna furaha zaidi kwa sababu mlikotoka maybe mlikuwa mna furaha na maybe mlipoingia huku furaha imezidi kuongezeka.
Katika soka la Tanzania tokea nimeanza kuangalia mpira sijawahi kushuhudia Yanga bora na kubwa kuliko hii.
Kimaanisha
Haijawahi kutoka, sio Yanga tu, Tanzania hii kama kuna timu imewahi kuwa na mafanikio kuliko hii, anitaje ni timu gani?
Hata hizo ambazo tumeambiwa zishawahi kufanya vizuri huko nyuma.
Nafikiri hakuna. Kama hamwamini, kamuulizeni GSM alishawahi kuwa na timu bora, kwa sababu ametuambia anatengeneza klabu bora kuliko klabu zote ambazo amewahi. Kwa maana kama unahisi kuna klabu nyingine wewe unabishana na GSM.
Siri ya mafanikio ni nini?
GSM wananchi wamesupport, viongozi, wachezaji wamepambana kwa kiasi kikubwa. Kila mtu ambaye ni Yanga amehusika kwenye mafanikio yetu. Mashabiki wamekuja uwanjani, wamejisajili kupitia mifumo ya kidigitali, hamasa imekuwa kubwa. Wow, fantastic.
Mmekuwa bora zaidi linapokuja swala la kukusanya mashabiki, na wewe naamini ni kitengo chako hiko. Pengine kuna swala lingine. Tuendelee. Sawa, umekuwa bora zaidi katika kitengo chako cha mashabiki na mmefanikiwa kwa kukusanya mashabiki wengi uwanjani. Pengine hii mmetumia nguvu ya aina gani, ilikuwa ni wepesi kiasi gani?
Mafanikio, timu bora, muunganiko. Tunaenda takriban mashabiki 100 wanaenda South Africa, wanasafiri moja kwa moja kwenda kuifuata klabu yao. Kwa nadhani kikubwa ni hamasa iliyopo ndani ya klabu, umoja uliopo, mfumo wa mabadiliko, hakuna ujanja ujanja.
Masaa machache yajayo mnasafiri kwenda Afrika ya Kusini kama ambavyo umezungumza katika mchezo wenu wa nusu fainali ya pili. Pengine mnaenda kule mkiwa mna faida ya magoli mawili. Tutarajie nini zaidi?
Naamini kuna kipindi Hayati Magufuli aliwahi kuomba ilete kombe la Afrika Tanzania.